Much. I wish you well, eh?
Thank you.
Nakutakia heri. Asante sana. Aha. Niko na mrembo mwingine hapa. How are you, my dear?
I'm so fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Eunice Swanya.
Eunice. How are you, Eunice?
Yes. I'm good.
Nyumbani wapi?
Nyumbani ni Nyamira. I come from Nyamira, uko Borabu.
You come Borabu.
Yes.
Okay. Sasa nikuulize,
Yes.
kuna mtu alikuuliza pesa yoyote umbribe ndio ukue kwa hii program?
Hakuna mtu. Yeah.
Ni kujituma, umejituma.
Ni kujituma, nimejituma na nilikuwa like ninajaribu kufinya the first time you said kuna Hustler Fund.
Aha.
Nikajaribu nikapata 600 yangu nikafurahia, nikaitumia somewhere. And then kidogo limit ikaongeza ni huyo 3000, kidogo ikaongeza 6,000 and now imepanda inaendelea kupanda iko.
So uko na account kwanza ya Hustler Fund?
Yes.
Ulianza na 600
Ilianza na 600,
alafu limit ikaongezeka.
imeenda ikiongezeka.
So unalipa ukikopa.
Yes.
Unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya nguo.
Oh, nguo.
Yes.
Okay. So unauza nguo.
Nimekuwa nikiuza nguo but nikafika mahali hata nikaacha. The stall iko hivyo.
Ehe.
Yeah.
So saa hizi what do you plan to do?
Okay. Kabla ya saa hii tukiwa tumeambiwa itakuja, nilikuwa nimepanga nifungue mzigo wa t-shirts na some dresses kwa wanafunzi walikuwa wa join shule, lakini sasa nikaona imepitwa na wakati. For now naenda nifungue a bale ya newborn clothes.
Ya, bale.
Yeah.
Unaenda kununua bale.
Mzigo wa newborn ya
Newborn babies. Okay. Unajua mahali ya kununua?
Huwa natoa Keroka mostly.
Au unaenda Keroka?
Yeah.
Alafu unauzia wapi?
Nauzia Nyansiongo.
Ehe.
Yes.
Uko na duka?
Nyansiongo market.
Uko na duka ama kwa market?
Kwa market.
Kwa market.
Yes.
Okay. So umejipanga?
Nimejipanga.
Bas, asante sana, eh? Nakutakia heri. Sasa gavana yuko hapa. Amesema kama unahitaji leseni, sasa ata waive leseni ndio uweze kufanya biashara, si ndio? I think that's a good thing.
Yes. It's a good thing because
Umesikia vile vile tutakushughulika na wewe kukusaidia na business support, kukueleza mentorship, ndio biashara yako isirudi nyuma, si ndio?
Yes. Ndio.
Will you be available? Utakuwa hapo ndio tuweze kukusaidia.
I'll be very much available. Yeah.
Anything you want me to do better in a different way?
Yeah. Yes. According to me, I've been following you even on Instagram. I've been having a plan of starting up a laundry. Despite of selling clothes, I have a laundry because from our locality, hakuna hiyo biashara ifanywe hapo sana. So it became to me like a business opportunity. So I've been following you up, not reaching you, but I'm happy that I've met you and I see my dreams come true.
So your dream ni kutengeneza laundry.
Laundry, yeah.
So kwa sababu tumekutana, so nikupange.
Nipange tafadhali, naomba much humble.
Aya, tutapangana. Relax.
Thank you. Thank you.
Yeah, tutapangana. Wapi mtu yangu hapo? Chukua simu yako hapo.
Thank you very much.
Nitakupanga. Sijali. Just wait, just wait. Yes, young man. How are you? Habari yako boss?
Nzuri.
Hiyo ya style yako ni noma.
Hii ni ya Gen Z.
Eh?
Hii ni ya Gen Z.
Hiyo ni ya Gen Z. Inaitwa nini hii sasa?
Hii ni two lines Rasta.
Two line thruster. Aha. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Mugeni Edwin Osoro.
Osoro. Aha, Mogeni.
Yes.
Okay, nyumbani ni wapi?
Gesonso.
Kesonzo. Okay. So unafanya biashara.
Nilimaliza form 4, nilikuwa manager wa car wash hapa hivi town, nikavutwa, nikarudi home nikaanza kufanya poultry farming ya rearing of chickens, vifaranga.
So wewe ni mfugaji wa kuku.
Vifaranga nanunua vifaranga za kienyeji hapa daraja kwa mkulima top, kijana wa Nyamira, naenda nafuga nyumbani.
Unanunua vifaranga alafu unapeleka nyumbani.
Vifaranga. Naenda nazinunulia.
Chakula.
Unanunua in how many, in kama namba ngapi?
Nanunuanga moja ni 100.
Moja ni 100. Aha.
Ya 3 days.
Ya 3 days. So moja ni 100.
Ni 100.
So uko na 20,000. Saa hizi uko na viva.